Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya jitihada za watu mbalimbali kuokoa maisha ya mtoto wa Muna Love Patrick ambaye alikuwa maarufu sana mtandaoni, taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba amefariki dunia. Taarifa hiyo imetolewa na Zamaradi Mketema ambaye alikuwa akiongoza jitihada za kuchangisha gharama za matibabu yake. Zamaradi ameandika katika Instagram, tumejitahidi ila Mungu ana mitihani yake. Mikono inatetemeka ila ndio ukweli, Pati amefariki. Pumzika kwa amani baba. Mwanamuziki wa Injili Joel ameandika katika Instagram, hii ilikuwa ndio siku ya kwanza tulipoonana na since then you chose to call me daddy. Katika wakati huu muhimu ninaposhuhudia safari yako ya mwisho, shujaa wa imani, nilikuahidi kutokuacha and I made it to be there from the beginning of your illness till the time when you said, Daddy naumia, and I replied, God is going to heal you, son. That was the last word you said. You laid your head on my chest and rolled your hands around my neck and went silent and getting inside of that ICU where you haven't come out. Nimekusubiri kwa siku 5 pembeni ya kitanda chako, lakini umeamua usirudi. Ni zamu yangu kukuambia sasa naumia, naumia baba. Lakini wewe ni shujaa uliyerudi nyumbani. An amazing soul and a servant of God. Pumzika mwanaume, umeamua kujumuika na Bwana katika wingu la malaika. Kama wanadamu tulitamani sana uendelee kuwepo, ukue, uwe mkuu na kumsaidia mama yako, lakini imempendeza Mungu ukakae katika utukufu wake. Pole mama Muna Love, we are still together in this also. Mungu aujuae moyo wako na akupe faraja kweli ipitayo ufahamu wa kibinadamu na akuvushe salama katika kipindi hiki kigumu. RIP Hero, RIP Party the Smart Boy. Hashtag till we meet again son. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Huo ndio ujumbe wa mchumba wake na Muna Love sasa hivi ambaye ni Joel, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini Pati ni mtoto wa Casto Dickson ambaye hivi karibuni pia amekuwa akishutumiwa na baadhi ya watu kuhusiana na kutoonekana kama yuko responsible sana na mwanaye. Lakini hayo ni mambo ambayo kwa sasa sio vizuri kuyazungumza kwa sababu ni huzuni kubwa, na kama ambavyo ukipita katika akaunti za Instagram za wasanii mbalimbali utaona jinsi ambavyo wanaomboleza kifo cha kijana huyu ambaye kiukweli alikuwa maarufu sana kwa namna ambavyo uvaaji wake, nguo alizokuwa anavaa, style ya nywele aliyokuwa ananyoa na mambo kama hayo, na alikuwa na umri wa miaka 7 peke yake. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana na ni msiba ambao kiukweli umewaumiza watu wengi sana. Mpaka sasa hakuna maelezo kamili ya nini hasa ugonjwa wake uliokuwa unamsumbua, lakini ukipita katika akaunti yake ya Instagram utagundua kwamba amekuwa akiugua kwa hapa na pale na ameshafanyiwa upasuaji kwa takriban mara 3. Alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Sisi tuishie tu kusema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.